Mimi ni Flora Nducha, tusonge mbele. Ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa maji wa Umoja wa Mataifa unaanza kesho Machi 22 hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ukibeba maudhui hatua za ajenda ya kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa wote, kwani hatua hizo za maji zinaongeza uhakika wa chakula, usawa miongoni mwa jinsia, zinahakikisha watoto wanasalia shuleni, zinafanya jamii kuishi kwa amani na kuchangia mazingira yenye afya. Umoja wa Mataifa unamtaka kila mtu kuchukua hatua na kuchukua hatua hizo sasa. Shirika la kimataifa lisilo la kiserikali la Wakapuchini wa Fraciscan ni miongoni mwa wanaochukua hatua hizo ili kuhakikisha rasilimali ya maji ambayo ni muhimu sana inamfikia kila mtu. Basi katika kufahamu zaidi kuhusu shirika hilo na nini wanachokifanya, nimezungumza na Father Benedict Ayodi kutoka shirika hilo ambaye kwanza ameanza kwa kunieleza kuhusu shirika lao.
Sisi ni shirika lisilokuwa la kiserikali na tunawakilisha zaidi ya mashirika zaidi ya 500 ya Wafranciscans dunia nzima, na tunafanya zaidi kazi na watu kule mashinani.
Aha. Sasa hebu tueleze kwa kifupi ushiriki wenu katika mkutano huu wa maji,
Jambo kubwa ambalo tutakuwa tunalieneza wakati wa mkutano huu ni haki ya maji kwa kila mtu. Tunaelewa kwamba maji ni muhimu kwa kila mtu. Hivyo basi pia tuko hapa kusukuma jambo la Umoja wa Mataifa ambao ile mipango ambayo waliweka mwaka 2015 kuhusu maji, maendeleo ya
malengo ya maendeleo endelevu.
mipango maendeleo uendelevu ndio, yani SDGs.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo tutakuwa tunasukuma hiyo, lakini tunaleta zaidi malalamishi na maneno ya watu kutoka mashinani. Ndiposa tutakuwa na mikutano miwili mikubwa hapa katika Umoja wa Mataifa, na mikutano hiyo itakuwa majadiliano kuhusu maneno kadhaa ambayo mataifa yanafanya ili kutengeneza miundombinu ya maji kule mashinani.
Na umesema mnafanya kazi sana na watu mashinani.
Ndio.
Mnafanya nini mashinani kuhusu swala hili la maji? Kwa sababu maji ni uhai na hasa huko mashinani kuna asilimia kubwa ya watu bado hawana maji.
Baba Mtakatifu Francis, yani mkuu wa kanisa Katoliki, alisema kwamba dunia ina deni kubwa, hasa zaidi kwa wale maskini ambao hawana maji. Na hivyo ndiposa kanisa nzima na hata sisi wa Francisco tunafanya kazi ili sio tu kupeana maji katika mashinani, lakini pia kutetea, yani kufanya advocacy katika Umoja wa Mataifa. Na tulifanya kazi zaidi hata kabla ya mwaka wa 2015, tulifanya kazi na yule special rapporteur, yule mwakilishi maalum wa maneno ya maji, ili kuweka kipengele hiki cha 6 katika SDGs.
Mwakilishi maalum,
Na hivyo basi tunasema kwamba tuliungana na wengine, mashirika mengi yasiyokuwa ya serikali kuweka hayo. Jambo la pili ni kwamba tumeweza kuunganisha SDGs, yani malengo haya, maendeleo maendelevu, na haki za kibinadamu, kwa sababu tunajua kwamba maji ni haki kama haki zingine, kama haki ya uhai, maji ni haki.
malengo ya maendeleo endelevu.
Tumeweza kuunganisha kupitia kwa mechanisms tofauti Geneva na hata hapa NewYork. Na jambo lingine pia tumeweza kulifanya ni kwamba tunaleta watu kutoka mashinani katika mikutano mikubwa, tunaweza kuwapatia elimu kuhusu haki zao za maji na kuwa katika mazingira safi, sanitation. Na jambo lenye tumefanya kubwa ni kwamba tulianzisha mradi mkubwa ambao unaitwa WELL4AFRICA.
Mhm. Mhm.
Mradi huu
Visima kwa ajili ya Afrika.
kisima kwa sababu kwa ajili ya Afrika. Na tumeweza kuanzisha miradi hii ya maji katika zaidi ya mataifa 10 Afrika, ikiwemo Ethiopia, Malawi, Zimbabwe, Ghana, na sasa hata Tanzania na Kenya, na tutaendelea. Na hii mradi inagharimiwa na watu wa sekulari wa Franciscan kule Ulaya. Wanachangisha pesa na wanaweza kuweza kugharamia miradi hii ya maji ambayo kwa sasa kama Ethiopia tumeweza kufikia zaidi ya watu 1,000. Na pia sio tu kuwapa maji, pia kutengeneza mazingira mema ambayo wanaweza ishi Sababu tunajua mazingira na maji yanaenda pamoja na maneno ya mabadiliko ya hewa.
Sasa mnawasaidia kwa kufanya nini? Mnawapelekea maji majumbani ama mnachimba visima?
Tunachimba visima na kutengeneza matanki ya maji na kuweka miundombinu ya maji kufikia kila nyumba. Na kama kwa mfano kule Uganda tuliweza kutafuta visima ambavyo tayari vilishakuwa pale lakini vimeharibika, tunarekebisha kwa mfano. Tunatafuta vyanzo vya maji, tunajaribu kusafisha na kuviweka kuwa vina maji safi.
Naweza kusema mmefanikiwa kiasi gani katika huu mradi wenu wa maji hasa kwa watu masikini kama wanavyosema huko mashinani?
Tumeona zaidi watu wanatembea zaidi ya kilomita 10 kutafuta tu mtungi wa maji.
Kwenda kutafuta maji.
Na hata mimi natoka Kenya najua hayo vizuri, watu wanatembea hasa zaidi wa kina mama. Na hivyo basi ukiwa na mradi kama huu, maji yanafikia zaidi watu na hawezi kwenda muda mrefu, wanaweza kuwa na maji kila wakati, na hayo maji ndiyo kwa kweli imesaidia watu wengi hasa zaidi wa kina mama.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kufanikisha lengo lenu ambalo pia ni lengo la Umoja wa Mataifa kuhakikisha kila mtu anapata maji?
Lengo la kwanza ni hatuna fedha za kutosha kufanya miradi hii. Kama nilivyosema, watu wengi ambao wanachangia mradi huu ni watu wa kawaida. Na unapata katika nchi zetu hasa zaidi nchi za Kiafrika, unapata hatupati hatupati support kutoka kwa serikali wakati mwingine. Hiyo ni changamoto ingine. Na wakati mwingine pia tunapata kwamba maji yale tunapata labda yako mbali, hatuwezi kuyafikia vyema, baada ya muda kidogo yanapotea. Wakati mwingine tunapata zile sera za serikali hazituwezeshi kufanya miradi kama hii. Na unapata kwamba labda tunatumia hela nyingi, ama unapata kwamba hatupati support kutoka mashinani kwa viongozi ili kufanya mikakati miradi hii. Hivyo basi kawaida tunahimiza upande wa fedha ni kwamba unaenda kwa hii WELL4AFRICA, unapata kwamba unaweza support mtu yoyote kusaidia wale wa Franciscan, wale wa sekulari kuendesha miradi hii.
Asante sana, nakushukuru sana.
Shukran.